Acha kunisumbua bwana. Wewe okoa muda, sawa?
Hizo nguo zinatakiwa zikafuliwe tena sasa hivi, maana tangu asubuhi jua halijatoka, ndio limetoka sasa hivi. Uamke hapo uende ukafue hizo nguo.
Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni.
Mama mkubwa, ila mimi naumwa.
Mtoto yatima huwa hadeki wala. Shika.
Haupaswi kulia SIWATU, unatakiwa useme shida yako ili usaidiwe.
Peke yangu siwezi simama, nguzo yangu imeanguka. Moyo wangu unaniuma, umeondoka, umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu imeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama, sipewi hata nafasi, kosa si langu, napewa adhabu. Nimekukumbuka mama yangu. Visasi na chuki ya vishi, vichapo masimango hayaishi.
Pole mwanangu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, pole.
Asante, pole na wewe.
Asante mwanangu, naona umechoka.
Ndio. Shikamoo mama.
Marahaba. Pole na mitihani.
Asante. Mama, dada SIWATU anaumwa sana. Shuleni darasani kwao alikuwa ametapika sana. Hata kutembea vizuri alikuwa hawezi. Mimi ndo nilomsaidia.
Fau, usiniambie mambo yako kijinga. Ninachotaka kujua mitihani imeendaje? Ilikuwa mirahisi au migumu?
Ni rahisi. Nahisi nitapata yote.
Safi sana. Hayo ndio mambo ya kuniambia. Sasa wanangu, na kwa kuwa na wenyewe mmenifurahisha na nilikuwa na uhakika mtanifurahisha. Nimewapikia chakula chenu kile mnachokipenda. Sasa nendeni mkabadilishe nguo ili mje mliwe chakula.
Kweli?
Kweli.
Acha niende mimi wa kwanza.
We. We. So bodyguard wewe. So mfanyakazi wa huyo. Mwache hapo hapo, wewe nenda. Na kiherehere chako pita. Badilishe nguo. Toka bwana na wewe.
Visasi na chuki ya vishi, vichapo masimango hayaishi, au fungu langu la kukosa, wazazi sina amani nakosa. Ni nani wa kunifuta haya machozi?
Hizo nguo zinatakiwa zikafuliwe tena sasa hivi, maana tangu asubuhi jua halijatoka, ndio limetoka sasa hivi. Uamke hapo uende ukafue hizo nguo, na nyingine nimekuwekea kule nje, ziko kwenye karai. Watoto wangu hawana nguo za kubadilisha, wala mimi sina nguo za kubadilisha. Hakikisha unaenda kufua, ukimbizane na ile jua na hizo nguo zikauke.
Mama mkubwa, ila mimi naumwa.
Mtoto yatima huwa hadeki wala maskini haumwi. Kama unataka kudeka, kamdekee mamako kule makaburini. Ndio unaweza ukamdekea. Mimi sio mamako. Wewe fanya mimi ninachokuambia. Nyanyuka hapo ukafue hizo nguo na uhakikisha zimekauka. Ole wako lijua liishe jioni afu nguo hazijakauka.
Peke yangu siwezi simama, nguzo yangu imeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama.
Wema, hauwezi kunikimbia. Sasa nataka uchague mwenyewe. Twende kwenye yale mahindi pale au Au turudi kwenye lile chimbo letu?
Mdoe, sitaki tena hayo mambo. Nipe baada ya siku 5 nitakuwa nimemaliza pesa yako.
Wewe sikiliza, hayo sio makubaliano yetu. Nataka tukamalizane ili upunguze deni lako.
Mdoe, sitaki, niachie.
Twende, nadhani unanijua vizuri, si ndio? Twende.
Sitaki.
Wewe, nadhani unanijua vizuri. Twende. Acha kunisumbua bwana. Wewe, okoa muda, sawa? Okoa muda, wewe.
Mume wangu, kuna habari njema.
Habari njema tena? Haya, nipe hizo habari njema.
Mtoto
Mtoto amefanyaje?
Amekubali. Amesema yule binti aje atusaidie kazi hapa nyumbani.
Okay, hizo kweli habari njema. Mimi nilijua tu kwamba hawezi kataa. Na huyu mtoto amekubali kwa sababu anakuonea huruma wewe mama yake. Unafikiri kudeki hapo sebuleni, uje udeki huku, udeki kwenye vyumba, sijui bafuni, sijui wapi na anakuonea huruma. Kwa nilijua tu kwamba ukizungumza naye atakubali. Na ungeniambia kwamba amekataa, basi mimi ningeamini moja kwa moja wewe ndio umekataa na sio yeye.
Mimi nilikuwa namsikiliza mtoto wangu. Kweli angekataa, ningepambana hivyo mpaka mwisho. Na kwa kuwa amekubali, wewe tumsubirie huyo binti aje.
Asante Mungu. Basi sawa, hata mimi pia nimefurahi kwa hilo.
Anakuja lini huyo binti?
Kwa kuwa amekubali mtoto huyo binti, nadhani kesho nitaenda kuzungumza na wazazi wake. Na nitajitahidi ndani ya hizi siku 3-4 aweze kufika hapa.
Sawa, hamna shida. Tunamsubiria huyo mgeni ambaye alipitishwa.
Sikiliza. Hii show ndio ile 2000 ambayo nimekata, ambayo uliniomba ya vocha. Kwa hiyo hapo bado 5000 ambayo uliniomba ya nani ya chakula na 15,000 ile ya viatu. Afu nisikilize. Inatakiwa upokee simu zangu. Kwa sababu mimi nanunua vocha natumia hela. Sasa siku nyingine usipopokea simu, hiyo hela ambayo nilitumia kununua vocha kwa ajili ya kukupigia wewe nitaijumuisha kwenye ile deni langu.
Niache. Nenda kaangalie watu kama wanakuja.
Hamna watu mwanangu, wewe toka. Jamila. Safi, niambie. Vipi Jamila?
Safi kaka. Bora tumekutana kakaangu. Yaani nina shida kakaangu, naomba nisaidie ndugu yako.
Una shida gani?
Kakaangu nina shida, naomba msaada wako. Yaani hapa nilipo, nilikuwa hata ninapoelekea hata sijui nilikuwa naenda kufanyaje. Nimeshahangaika tangu asubuhi, mtu akunisaidia shida yangu imeshindikana. Nilipokuona hivi nikafurahi, unaweza ukanisaidia kakaangu, naomba nisaidie.
Umefiwa?
Hapana kaka, sijafiwa.
Au mtoto wako anaumwa?
Hapana kaka.
Sasa una shida gani?
Kakaangu ni kibati. Kama unavyojua vibati vyetu. Leo mtu anatoka jina lake.
Natakiwa kutoa shilingi 10,000 ya kibati. Lakini tangu asubuhi nimehangaika sijapata. Na nisipopata hiyo 10,000 nitatakiwa faini ya shilingi 2,000. Sasa kakaangu 2,000 kwa hali hii nitoe 2,000 kwa ajili ya kukosa hiyo 10,000 kakaangu, naomba unisaidie. Alafu kesho kutwa jina langu mimi ndo natoka. Yaani nikipewa tu hiyo pesa kakaangu, ninakurejeshea 10,000 yako. Naomba msaada wako kakaangu. Niokoe katika hili, nisije nikapigwa hii faini kakaangu, hali ni ngumu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka 10,000?
Kakaangu 10,000 tu ili nikamtoe huyo mtu wa jina la leo.
Jamila, nakupa 10,000. Lakini usije ukazingua.
Kaka niamini mimi. Yaani sitakufanyia chochote kibaya. Kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimekuomba kakaangu. Na mimi mwenyewe nitahakikisha natunza uaminifu. Yaani nikipewa tu hilo jina langu, nakupa pesa yako.
Naomba uirejeshe muda ule ambao umeupanga.
Kabisa kaka. Yaani nikipewa tu hivi sitasahau wema wako kakaangu.
Sawa. Nakupa 10,000.
Asante sana kaka. Kaka asante sana. Yaani umeniokoa mno. Yaani hujajua tu namna gani umeniokoa. Asante. Nimehangaika sana tangu asubuhi lakini nimekosa. Yaani asante sana ndugu yangu.
Sawa. Ila zingatia hilo. Naomba urudishe hela yangu muda ambao umeupanga kwamba utanirudishia.
Sawa kaka.
Usije ukazingua.
Sawa kaka, asante.
Sawa.
Jioni njema kaka.
Mama mwache mama mkubwa, sifanye mama yangu hivyo mama mkubwa. Sitaki mama mkubwa. Mama mkubwa mwache mama mkubwa, umefanya nini mama yangu?
Kaa. Shenzi wewe. Na ole wako. Hicho ulichokuona hapa umwambie mtu yoyote utakufa kama alivyokufa mama yako. Futa machozi. Kaa kimya. Ole wako Siwatu. Unyanyue huo mdomo wako, umwambie mtu yoyote kama mama mkubwa ndio amemuua, utakufa kuliko mama yako hicho kifo alichokufa hicho. Unanielewa sasa? Unanielewa? Nimekwambiaje? Funga mdomo wako, funga mdomo. Funga. Kimya. Akijua mtu yoyote ninakuwa kifo kibaya kuliko cha mama yako. Futa machozi. Futa machozi.
Nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta